Mchezo unamalizika, mnapoteza alama 3. Unahisi ni approach gani ya game ambayo mlikuja nayo leo lakini imeshindwa kufanikiwa katika dakika 90?
Cha kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza game salama, tunamaliza game salama. Approach ambayo alikuja nayo mwalimu alituambia tushambulie. Nadhani umeona tumeshambulia kadri ya uwezo wetu. Tumecheza kadri ya uwezo wetu, mwalimu amefanya mipango, ni mpira, mpira ni mchezo wa makosa. Mtakavyojiandaa ndo mtakavyotoka hivyo.
Naam, tunaona tunapata kusababisha penati kwa makosa ya mlinzi ambaye inaonekana kama hakuweza kujiweka vizuri kwenye usawa wa mikono yake. Unahisi labda kama ikatokea nafasi ya kwenda hatua inayofuata kama best loser, ni nini ambacho mtajiandaa nacho kuhakikisha kwamba hamfanyi makosa tena kama yanayojitokea?
Nadhani siwezi tukasema tuwezi tukafanya makosa kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Na ndio maana kuna waamuzi tumefanya makosa, mwamuzi ameona. Ametuhukumu kutokana na makosa yetu. Nadhani tutajiandaa kwa ikitokea tukapita best loser, tutajiandaa zaidi, tutakuja tukiwa vyema kupita hivi tulivyokuwa.
Mashabiki wa Mikausho walikuwa wanategemea leo wanarudi na vibe. Kama tulivyoona mashabiki walikuwa ni wengi sana ambao walikuja kuhakikisha kwamba wanawasupport kama wachezaji wa 12, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Una nini cha kuambia mashabiki wa Mikausho?
Mimi nadhani wasikate tamaa. Wasikate tamaa, ni mpira. Leo tuna furaha, kesho hatuna furaha. Watuunge mkono, waendelee kutushika mkono pale tunapokwama na pale tunaposonga mbele, tuwe nao pamoja.
Basi tunasema hii ni a point of no return. Kama mtareturn kama best loser, basi tuwatakie kila la heri.
Asante sana.